Eneo hili ni mtaa wa Eden B ambapo kijana Haruni Mwanakatwe amefikwa na mauti baada ya kuliwa na nguruwe wakati wazazi wake wakiwa kanisani. Kifo hiki cha Haruni Mwanakatwe kimeibua maswali mengi sana katika jamii, na huyu ni mwenyekiti wa mtaa wa Eden B anaelezea namna walivyolipokea tukio hilo.
Mlango huu ulikuwa umefungwa, lakini baba yuko safari kidogo kutoa huduma, yeye ni mchungaji, lakini na mama ambayo ni mzazi alikuwa kanisani. Sasa humu ndani yupo mtoto mlemavu ambaye huyu mtoto alimwacha peke yake akiwa kwenye chumba chake. Sasa inaonekana alikuwa ameshajisaidia. Sasa namna mtu akumsitiri hayupo. Kwa hiyo nguruwe alitoka kwenye zizi lake na watoto. Ile nguruwe amezaa na vitoto. Kwa hiyo akawa anafuata ile harufu ya ule uchafu aliojisaidia yule kijana ambao ni mlemavu, basi akaingia mpaka kwenye kile chumba chake. Baada ya kufika kwenye chumba chake, alianza kumshambulia sasa sehemu za siri pasipo mtu yoyote kumsaidia yule mtoto, maana alikuwa ameshafunga mlango, lakini mpaka umauti ulivyomkuta.
Geti. Kwa nje alikuwa amemwacha huyu mnyama mbwa. Kulikuwa mbwa. Mbwa alikuwa anahitaji kuingia ndani. Inaonekana mbwa alikuwa ameshasesi tatizo lililopo ndani. Alikuwa ni kama vile anaomba msaada. Sisi hatukulifuatilia sana hilo tukio. Mpaka ilipofika mishale ya saa 5 watoto wake walipokuwa wanarudi nyumbani kutoka kanisani huko. Sawa? Walipokuja kufungua huo mlango, tendo cha kwanza walichokutana nacho ndani kiliwashtua na kupiga kelele kwamba mbwa amemuuma kaka. Wao walijua ni mbwa. Unaona? Sisi tukatoka, mbwa amemuuma kaka yake. Yaani mbwa afugwe na wao wenyewe afu tena amuume aliyemfuga. Hii mbona kama inakuwa tukio la ajabu. Ikabidi sisi tujitokeze tukaangalie huyu aliyeumwa na mbwa, kwa sababu mtoto huyo mlemavu sisi tunamfahamu. Tunamfahamu kama hii nyumba ina mlemavu. Tulivyotoka, tulivyoingia ndani, tulimkuta nguruwe ndani damu, kichwa kizima kimeloa damu. Tukagundua kwamba sio mbwa, ni nguruwe. Tulivyoingia ndani tulikuta mtoto ameliwa kuanzia kwenye unyayo, amepalua nyama zote za miguu, mpaka amekula sehemu zote hizi za kitofu, ametoboa mpaka nani utumbo. Unaona? Na yule mtoto inaonekana aliliwa mlangoni. Kwa hiyo mtoto alikuwa anajiokoa, anaingia ndani kwa ajili ya kujiokoa, kwa sababu yule mtoto hii mikono ni dhaifu na miguu pia ni dhaifu. Kwa hakuwa na ile nguvu tena ya kuweza kukabiliana na huyo mnyama. Kwa yule mnyama alikuwa na vitoto, kwa walikuwa wakimshambulia kwa pamoja na hao watoto, kwa sababu hata watoto tulikuta wameloa damu. Kwa hiyo sisi tulichokuja kufanya ni tulivyokuta ule mwili ni kufunika ili usiendelee kupata aibu.
Wadau wa maendeleo wanaoshughulika na changamoto za watu wenye ulemavu wameungana na wakazi wa mtaa wa Eden B kulani uwepo wa imani potofu kwa watu wenye ulemavu na kuwataka wakazi katika manispaa ya Sumbawanga kuongeza ulinzi kwa watu wenye ulemavu.
Tumesikitishwa sana na tukio ambalo limetokea la kijana wetu Haruni Mwanakatwe kuliwa na nguruwe. Na toa tu wito kwa wazazi na kwa jamii kwamba tuendelee kuimarisha ulinzi kwa watoto au watu wenye ulemavu.
Najua jamii wakiwa na mtoto mlemavu kama huyu wanaona kwenye familia ni kama kitu ambacho ni mkosi hivi kwenye familia. Sasa kuwafumbua wale walemavu wafahamike, lakini hata kuwaachia watu wa kuwasaidia anapokuwa pengine anahitaji msaada wa namna yoyote, yani binadamu kama binadamu mwingine. Sasa kwa kweli sio mazuri sana kwa walemavu. Huyu mlemavu mtoto wapo, yawezekana na wengine kwenye mitaa yetu wanafichwa, lakini rai yangu kwao, wewe wanaacha watu waangalizi.
Kwa upande wake, msemaji wa familia ya baba mzazi wa Haruni Mwanakatwe amesema ulinzi kwa mtoto huyo ulikuwa umeimarishwa, huku diwani wa kata ya Momoka akiwatahadharisha wakazi wa kata ya Momoka na Watanzania kwa ujumla kuacha kuishi na mifugo katika nyumba moja.
Yanaweza akatokea maneno ya watu kwamba walifanya uzembe, lakini sio uzembe, ni swala ambalo tulikuwa careful nalo. Sema tu jambo likitokea kama hivi, maneno yanazuka mengi, lakini ukweli ni kwamba kila wakati anakuwa na uangalizi mzuri tu.
Kwa sababu nimeona karibu wananchi walio wengi katika kata ya Momoka na sehemu nyingine wamekuwa wakifugia mifugo kama nguruwe ndani ya nyumba, hata mbwa. Sasa tumegundua kwamba wanyama hawa wanabadilika. Sasa pengine nitaka kutoa elimu au ushauri hata kwa maafisa wetu mifugo wajaribu kufanya hata mikutano ya hadhara, kuwaelimisha wananchi namna ya ufugaji bora wa nguruwe na wanyama wengine ambao Wanaweza wakabadilika kama ambavyo mnyama huyu nguruwe alibadilika jana na kupelekea kifo. Lakini natoa ushauri pia, mazingira ya ufugaji kwa wanyama kama hawa, tusitumie nyumba zetu kufugia wanyama kama hawa. Tutafute maeneo mengine tofauti na nyumba zetu kufugia wanyama kama hawa, kwa sababu pia inaweza ikawa ni hatari zaidi.